Leo ni siku nyingine, lakini nitatoa historia fupi sana, lakini lengo ni kumwenzi na kukumbuka kiongozi aliyotawala taifa hili kipindi cha awamu moja na robo, kitu kama hicho, au na mwaka mmoja kwa lugha nyingine. Kamaliza miaka yake mitano, akabahatika tena, hakubahatika kuendelea, Mungu akawa amemchukua. Na sisi wote ni wa Mungu na kwake tutarejea. Hizi ni kwa mujibu wa imani yetu, lakini ukisoma historia, mwanadamu atazaliwa na mwanadamu atafariki. Kwa hiyo mwanzo wa safari ni pale anapozaliwa, mwisho wa safari ni pale anapofariki. Kunaungana na wote wanamkumbuka Joseph John Magufuli, ila mimi ninamkumbuka kivingine zaidi. Kila mtu ana jicho lake. Alisema mwanamuziki wa taifa la Kenya, jicho halilaumiwi kutazama. Mzee huyu Juma Bhalo aliwahi kusema kauli hiyo. Kwa hiyo kila mtu ana mtazamo wake kutokana na kile anachokifanya au kile anachokiona. T.R.Msigwa, mtazamo wake kwa Rais Joseph John Magufuli ni mtazamo mwema sana sana. Nilivyokumbuka tarehe aliyokufa ambayo tulitangaziwa, nikakumbuka kisa kilichonitokea. Kijana mmoja alikuja kufanya mahojiano na mimi, ni mwandishi wa gazeti fulani la mwanasiasa fulani aliyokuwa ameshutumiwa kuwa na kesi ya ugaidi. Gazeti lile liliwahi kutoa taarifa, nami nikalinunua, nasoma, nikaona dawa kiboko ya VVU yapatikana. Nikapigiwa simu na watu wenye mamlaka ya ukimwi. Nikacheka sana, lakini nikawapa muda wa kukutana na mimi. Mimi na watu takriban watatu, mmoja kati yetu alikuwa ni mwandishi wa habari. Tulikwenda moja kwa moja kwenye chombo kile kiko Ocean Road pembeni hapa. Waliamrishwa wafanye vile kutoka kwa amri ya katibu mkuu baada ya ile gazeti kusema dawa kiboko ya HIV yapatikana. Nikaenda pale, nilijua naitiwa nini. Na hapa ndipo napomkumbuka Joseph John Magufuli. Nilienda na ushahidi ambao unaonesha namna gani virus wanaondoka kwenye damu. Tulipima kabla na baada. Nikaenda pale nikawasikiliza kwa utulivu, wapasipo kujua niliwarekodi. Walivyomaliza presha zao na mihemko yao na namna gani walivyoambiwa wanachotakiwa kufanya, nikawaambia maneno mawili ninayoweza kuyasema hadharani. Jambo la kwanza nililowaambia, ninachokiona hamfanyi kazi kama taasisi kwa mtandao. Hili neno la kwanza niliwaambia, na inasikitisha sana, mnajiita wasomi, mnafanya kazi pasipokuwa na mtandao. Jambo la pili nililowaambia, rais ambaye aliondoka, aliomaliza muda wake, tulimthibitishia aina mbili kwa raundi mbili kwa ushahidi kupitia wizara yenu ya afya, waziri mkuu, hatimaye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo nashangaa mnaniita kuniuliza kitu ambacho tulikiwakilisha kabla. Nilifikiri mnaniita kuniuliza kwenye tafiti yako wapi tuna mashaka napo au tunataka maelezo ya kina, kwa sababu huwezi kuwa na mashaka na kitu ambacho hukijui na hukujua tumefanyaje. Nikatoa ushahidi nikawapa. Wakatizamana wakasema, sasa bwana, nenda kasajili dawa. Kipindi hicho sheria ya kusajili dawa ilikuwa haipo, na dawa yangu kusajiliwa ilikuwa mbinde sana. Nikakumbuka, ndo namkumbuka Magufuli. Ushahidi ule ukapelekwa kwa Rais Joseph John Pombe Magufuli. Haikupita wiki dawa yangu ikasajiliwa. Namkumbuka kwa kuwa chachu ya harakati ya T.R.Msigwa, yaani yeye ni chachu ya harakati za T.R.Msigwa kuendelea. Kwa hiyo namkumbuka kwa jambo hilo la kwanza.